Anza na gwiji la habari, gazeti la Habari Leo, ambapo habari kubwa inasema ufisadi bilioni 5.7 wazuiwa, na zilikuwa ni malipo kwa makandarasi watano wa Kinondoni, rungu kuwashukia DED yani DED, mkurugenzi huyo, bosi manunuzi, mhandisi barabara. Lakini Makonda atoa siku 5 ofisi ya mkoa ichunguze malipo hayo. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Bomoa bomoa ya tikisa da, nyumba 100 za vunjwa awamu ya kwanza. Na habari hii pia ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, ambayo moja kwa moja yenyewe inaenda na habari picha ikionyesha tingatinga likibomoa nyumba zilizojengwa katika bonde la Mkwajuni Kinondoni linalopakana na Magomeni manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, habari kubwa inasema Jaji Bomani achomoka, awashangaa wanaopinga kurejewa uchaguzi Zanzibar. Lakini polisi yazuia mkutano wa Chadema Tanga. Profesa Mutembei ataka Kiswahili kiendelezwe. Ni gazeti Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu, CAG akiuka agizo la Rais Magufuli, adaiwa kutumia shilingi milioni 15 kwa siku 3. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania fikra ya kinifu. Na vile vile pia kuna habari, kuna jedwali hapa ambalo lenyewe lina habari picha inaonyesha mawaziri wa baraza jipya la mawaziri ambao moja kwa moja unaonyesha mwenendo wa maagizo ama mwendo wa maagizo ambayo wameendelea kuyatoa. Yupo William Lukuvi, lakini vile vile yupo Mbarawa, lakini vile vile Selemani Jafo, Mwigulu Nchemba, Charles Kitwanga, Mhagama pamoja na Muhongo. Maagizo ambayo wameyatoa basi moja kwa moja yameweza kuainishwa katika gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wake wa mwanzo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, nasema Chadema kwa fukuta viongozi wajifungia ufipa siku nzima kuwekana sawa, umea viti maalum katibu mkuu vya wachanganya. Lakini simanzi ya tawala bomoa bomoa Dar es Salaam, serikali ya mapinduzi Zanzibar hatujaridhiana na Maalim Seif Zanzibar, Maalim akubali yaishe, ni yeye aliyevunja sheria kwanza. Habari kamili ukurasa wa 4, na hii ni nukuu ya Judge Bomani. Raia Tanzania. Lakini Jambo Leo, sauti ya jamii, tinga tinga langoa visiki, Awadhi Masawe Bandari, Dr. Shabani Mwinjaka uchukuzi, Dr. Edward Hosea TAKUKURU, Dr. Hussein Kidanto Muhimbili, lakini Richard Bade TRA. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Bomoa bomoa da, vilio vya tawala watu wazima leo kuhamia waliojenga mto Msimbazi, ni Jambo Leo linavyoandika hivyo. Lakini Majira, gazeti huru la kila siku hili, Makonda aibua ufisadi bilioni 5.7 unahusisha barabara 6 za manispaa ya Kinondoni. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini Wachina wa pembe za faru jela miaka 20, na kuna habari picha hapa ikionyesha raia hao Wachina wakisindikizwa na polisi kuingia kwenye chumba cha mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi mkoani Mbeya kabla ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani baada ya kuwatia hatiani kwenye kesi ya kukutwa na pembe 11 za faru. Habari hilo ilipatikana katika gazeti la Majira. Nipashe mwanga wa jamii, habari kubwa inasema bosi mpya TAKUKURU akunjua makucha, Dr. Hosea atoa ya moyoni. Lakini habari nyingine inasema bomoa bomoa da, lakini wanafunzi UDSM waandamana, wameomba kujengewa mabweni baada ya wenzao kuuawa uraiani. Ni gazeti Nipashe hilo. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe habari kubwa inasema Magufuli afyeka wateule wa JK, ndivyo linavyoandika. Lakini vile vile linasema wengine waingiwa hofu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wakaa mguu sawa, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Na pia lina habari picha hapa ambalo linaendelea kuwaonyesha ni wale wale Dr. Kidanto Ban Masawi Awadhi, lakini Dr. Hosea wa TAKUKURU, Mwinjaka wa uchukuzi na Richard Bade, ndivyo linavyoandika Tanzania Daima. Lakini Jecha atumbuliwa jipu, Jaji Bomani amshangaa, amshukia kufuta matokeo rais Zanzibar. Ni Tanzania Daima hilo. Uhuru kwa ukweli daima lenyewe habari kubwa inasema asilimia 68 kwenda sekondari, 12,000 wakosa shule da Dom na Mtwara, mikoa yapewa miezi 3 kukamilisha madarasa. Na habari nyingine inasema mabilioni yachakachuliwa halmashauri ya Kinondoni, malipo ya makandarasi yasimamishwa, uchunguzi kuanza, fedha kurudishwa, lakini Askofu Shija azikwa. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Daily News nasema hivi, Tanzania yenyewe yajipanga moja kwa moja kukabiliana na changamoto iliyojitokeza ya ongezeko ya mrejesho ama mrejesho wa mikopo kutoka serikali ya Marekani. Tanzania yajipanga, ni BOT, taarifa kwa mujibu wake hiyo. Lakini pia simu za mkononi sasa kuendelea kulindwa, kubainishwa zilizo feki na zile ambazo ni simu original. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Daily News. Lakini habari nyingine inasema mwarobaini kwa ajili ya migogoro ya wakulima na wafugaji yenyewe ikutafutwa mwarobaini wake. Ni gazeti hilo la Daily News kwa ukurasa wake wa mwanzo. Business Times ukurasa wake wa mwanzo inasema hivi, sera ya vijana yenyewe sasa kufanyiwa uchunguzi ama kufanyiwa marekebisho kwa hivi sasa. Sera ya vijana Tanzania moja kwa moja yenyewe kufanyiwa utafiti ama pengine kufanyiwa kuweza kurekebishwa, ndivyo linavyoandika gazeti la Business Times katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini hospitali za Apollo zafanikiwa kufanya upasuaji na vile vile kuhamisha moyo pamoja na ini ama kupandikiza ini na moyo kwa binadamu na maisha yakaendelea. Ni Business Times linavyoandika katika ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo, chuo chalipa shilingi 100 kwa mwaka, hiyo ikiwa ni kodi kwa muda wa miaka 15. Kwa maana hiyo, katika kipindi cha miaka 15 chuo kimelipa kodi ya pango la jengo la serikali kwa shilingi 1500 tu. Hiyo ni miaka 15 ya kodi chuo hicho kimeendelea kulipa, na ni chuo cha IMTU. Ndivyo linavyoandika gazeti la Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini vile vile habari nyingine inasema TFDA yenyewe ya kamata na kuziangamiza dawa ambazo ni feki. Ndivyo linavyoandika gazeti la The Guardian katika ukurasa wake wa mwanzo. Tugeuze magazeti hayo, tutazame kwa upande wa michezo na burudani, na moja kwa moja tukianza na gazeti hili la The Guardian nasema timu ya Zimamoto yaipiga KVZ katika michuano ya netiboli ya Muungano ambayo inaendelea kule Zanzibar, mipira wa pete huo. Lakini Stand United yajipanga pengine kuwaondosha Yanga ama kuwafunga Yanga katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini mimi natazama zaidi kazi yangu ya muziki, ni Vanessa Mdee anavyozungumza hivyo, mwimbaji wa nyimbo za kizazi kipya, yani Bongo Flava, Vanessa Mdee. Lakini Business Times upande wa michezo na burudani lenyewe linasema kombe la dunia ama masakato yanaendelea katika kombe la dunia yametokana na ubadhilifu uliofanyika katika kuamua nani mwandaaji wa kombe la dunia mwaka 2022, ambapo kura hiyo inaangukia kwa Qatar. Ni Jerome Champagne, mgombea urais huyo wa FIFA, anazungumza hivyo. Lakini Sepp Blatter yeye asema ni mtu safi na hana matatizo, na hivyo yeye hakubaliani na mashtaka dhidi yake. Daily News upande wa michezo na burudani, michuano ya muungano netball yaendelea kushika kasi licha ya kuanza kwa kusuasua, lakini vile vile timu ya Ashanti ya Ghana yenyewe sasa kujipima kwa Yanga ama Azam FC.